Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Wamebaki macho juu Simba na midomo kusimulia, masikio kusikia. Yanga Afrika wanafanya yao yao ya leo ndani ya Chamazi. Wamebaki macho juu Simba na midomo kusimulia, masikio kusikia. Yanga Afrika wanafanya yao pale Chamazi, kapigwa 2-0. Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Vile vile niwapongeze benchi la ufundi likiongozwa na Abi. Vile vile nawashukuru sana wanachama wenzangu na wapenzi wana Dar es Salaam Africans kiujumla. Unajua kuna kitu ambacho kilichonifutia leo, sijawahi kukiamini mpaka naingia kaburini. Tik tak teke, tik tak teke, tik tak teke, Fiston Kalala Mayele. Mimi niliwaambia watu kwamba ukiona Dar es Salaam Africans inapocheza, wewe weka yani weka ile nyumba au nenda kabeti, sema Fiston Mayele atashinda au Mayele atatoa assist. Sababu leo tumeona kwamba Mayele amefunga goli. Kwa hiyo maana naambia watu usiniulize swali ukaniuliza Timaki Mayele anakuwaje? Mayele kazi yake ni kufunga au kutoa assist. Mayele ameonyesha uwezo kwamba leo amefunga, anaonyesha Watanzania wote na Afrika Mashariki na Kati kiujumla kwamba Mayele analijua goli na analitafakari na anaelewa vizuri. Na ndio maana hata ndugu zetu wale wa pembezoni walipocheza cheza sijui kule kule kupendelewa sijui kuna namna gani vipi nile ni matokeo yake yamekuta na pira nani wa pale Orlando Pirates kwamba akasema kwamba si ndio hivi bwana. Mimi nikamwambia huyu ukikutana mtu kama Fiston Kalala Mayele ina maana sehemu aina yote na talisha hatari anayo, sababu sehemu kama zile wale wenzetu walikosa kosa Mayele kutumbukiza 4-5. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Yanga tumecheza mchezo mzuri, mchezo ambao unahitaji, tuna majeruhi wengi kikweli, lakini Mwenyezi Mungu ameonyesha kwamba Yanga ndio wana majeruhi wengi, lakini kwamba wana professional wengine baada ya wale kuna wengine zaidi ya wale. Kwa hiyo kwamba leo mchezo tumecheza vizuri, tumepata pointi 3, magoli mawili, tumefunga goli moja, ni kawaida. Mpaka leo tumeruhusu goli 5. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwamba kumtakia Mwenyezi Mungu na Ramadhani hii, kwa sababu siwezi kuongea mengi kwa sababu nimefunga Ramadhani. Sababu nikiongea mengi nitaonekana kama we mnafiki, we mbea. Sitaki kuzungumza mengi kiukweli, kwamba niwaambie na niwataarifu wale wenzangu kwamba tarehe 30 mimi nisemee tarehe 30 labda wagaidi tena. Sababu baada ya kucheza tarehe 17 watacheza tena tarehe 24. Sasa sijui siku 6 zikibaki mpaka kule kurudi siku 4, sijui siku 2, sijui watagaidi tena. Sisi kazi yetu wakigeli sisi tunaacha. So, hatuache kwa sababu sisi hata majeruhi yani si umeona kama hivi majeruhi wengi tunaacha tu wale wakiwa chochote yani wale mambo yataenda sawa. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba tarehe 30 siku ambayo nakutana na yule mtu ambaye hafahamiki kwa jina, simfahamu nani anaitwa nani. Kwamba nikutane tarehe 30 akibadilisha tarehe ataje. Akitaka mwezi wa 5 au wa 6 kabla kuanza kombe la dunia anitajia na niambie. Akitaka sijui msimu tumalize mimi ndo nicheze mechi ya mwisho aongee, kwa sababu isije kafika tarehe 30 akasema oh bwana jamaa huku nimecheza tarehe 17 nikaenda huku nikacheza tarehe 24 kwa huku kidogo nisogee soge mbele sijui nini na nini, yeye itajie na tupange tarehe yeye. Nawaambia TFF na nawaambia Simba kwamba tarehe 30 ni tarehe ambayo mmepanga tofauti. Hii tarehe inatakiwa isogeze mbele kwa sababu kutokana kwamba wewe tarehe 24 utarudiana na wale mabwana zako. Sababu huku unajua sasa kwa Mkapa atoke mtu awache tu, akishinda moja kule si tayari kapigwa 6 au 7 kawaida. Kwa hiyo kwamba kule atakula 7 huku moja kafungwa wale nani Orlando Pirates kule 7 anapigwa. Kwa hiyo kama anapigwa kule 7 ina maana tayari kashatoka. Kwa hiyo kama ile tarehe akiona ndogo aongeze mapema kabisa. Aongee na TFF mapema kwamba jamani nahitaji kuongeza tarehe sababu Yanga inapokuja.
Ishara ya kwamba tunataka tuzishone timu zote, sisi hatutaki masiala. Yaani sisi sio kuchukua ubingwa, ubingwa tushatangazwa kwa mabingwa, lakini tunataka tuzifunge timu zote. Yaani zote, sisi hatutaki kusale sisi. Hii Yanga sio ya kusale kwanza, cha kwanza. Mbeya City mwenyewe alisale siku ile tu tumehujumiwa. Sasa hivi kutuhujumu uwezi, kutuzuia uwezi, kusale na sisi uwezi. Cha msingi ni kushonwa ndo unakaa sawa. Na lazima ufungwe na Yanga. Usipofungwa na Yanga wewe utakuwa na mkosi maishani mwako mote, utashuka daraja.
Nadhani Azam leo kipi kimepelekea mpaka wamekosa ushindi wa leo na nyewe mmekuwa mabingwa hapa kwenye uwanja wao?
Timu kubwa Yanga sio
Wamecheza na Yanga ndo kitu kikubwa. Azam wana mpira mzuri, wana wachezaji wazuri, wana uwezo mkubwa, lakini shida wamecheza na Yanga tu ndo shida kubwa.
raundi ya kwanza amefungwa. Raundi ya kwanza amefungwa, raundi ya pili amefungwa. So sisi hatuko wenzao.
Sio type yetu. Na ule anayefuata ule anayefuatia ule. Kwa sababu hii tulikuwa tunatafuta tiketi ya kuchukua kombe.
Anayefuata skoro, anayefuata skoro anapigwa.
Basi.
Na usifukuze kocha ukifungwa na Yanga. Hii ndio Yanga Afrika.
Mashabiki wote wa Yanga, mashabiki wa Yanga fanyeni sasa hivi.
Unafungwa na Yanga unaenda kufukuza kocha, utakuwa akili zako haziko sawa.
Ulivyokuwa unatoka nyumbani kuja uwanjani ulikuwa unatarajia matokeo gani?
Nilikuwa napiga sita, bahati mbaya.
Ushindi. Ushindi.
Nilikuwa napiga sita leo, bahati mbaya tu. Afu Azam sisi unajua tunaheshimu sana, ndo maana yani.
Ushindi.
Yaani tunaheshimu Azam ndo maana tujapiga sita. Wote hichi ninachokwambia, subiri tarehe 30 mwezi wa 4. Mimi naishia hapo.
Na mashabiki wa Yanga wote wafanye mazoezi ya kunyanyua mkono.
Tumechukua pointi tatu.
Kwa sababu kunyanyua mkono hivi, unajua kunyanyua mkono? Yaani mashabiki wote wa Yanga waanze mazoezi ya hivi.
Kingine waambie cha kutufunga ni mahakama tu.
Kunyanyua mkono hii ni kombe.
Yaani wasisahau cha kutufunga sisi ni mahakama tu.
Sawa? Basi.
Maana unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele ni King Fiston Kalala Mayele.
Toboka.
Mfalme, mumpe heshima yake yule, mumpe heshima yake bwana. Tumeelewana, mumpe heshima yake. King Fiston Kalala Mayele. Unapomzungumzia Mayele inamaanisha unazungumzia defender tatu za Simba. Yaani Boko, Mugalu na Kagere. Ndio unapata mguu mmoja wa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zetu, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, wajiandae tarehe 30. Wasije wakazungumzia tarehe 24 tuliduana na wale, watuambie kama tarehe haiwafai. Watuambie kabisa. Nadhani wanamuona yule Lusajo mwenyewe na jamba jamba. Asanteni.
Ushindi niliutegemea tokea asubuhi.
Ushindi utegemea?
Yeah.
Kutokana na matokeo yanayofuata mbele tumeweza kuona kuna michezo mingine mikubwa kati ya Simba na Namungo. Unaionaje baada ya mchezo kushinda leo, mchezo unaofuata unaonaje kwamba nini kitakuja kutokea?
Yaani mpaka dakika sasa hivi ambayo timu ilikuwa inanisumbua ni hii Azam ambayo ndio dabi ya Dar es Salaam. Lakini Simba na Mongo hao ni watoto wadogo tu kwangu. Chochote kinatokea.
Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba leo siamini kwamba Yanga alikuwa na draw, mwisho wa siku amekuja kupata matokeo ambao miongoni mwa watu hao ni wapinzani wenu Simba. Kuna nini ambalo unaweza ukawaambia?
Nawaambia Simba watusubiri sana, wasubiri hizo pointi na wasubiri hivyo viporo vyao wacheze na wao wenyewe tarehe 30 na wakung'uta. Na nataka kuwaambia wachezaji wanaokutana na Yanga, tafadhali wasimkabe Mayele. Mayele yule sio mtu wa kumkaba. Na Dante amemkaba Mayele kwa Munchwali. Azam leo ana majeruhi wanne kwa sababu ya kumkaba Mayele. Wamwache kama alivyo acheze mpira wake.
Shukrani sana.
Asante baba.
Napongeza sana mashabiki.
Kalala Mumba Mayele. Mwamba.
Nampongeza sana Mayele, nampenda sana, waendelee kufanya kazi vizuri. Tunaipenda sana Yanga. Yanga mbele, nyuma mwiko.
Salamu gani mnawapa? Salamu gani mnawapa wapinzani Simba?
Yanga daima mbele nyuma.
Wasubiri, wasubiri magoli matano. Matano. Wasubiri matano.
Kiatu chake Mayele, wampe kiatu chake. Hakuna upinzani. Hakuna upinzani, wampe kiatu chake Mayele.
Na kesho Daraja rasmi.
Kashindikana. Yaani kashindikana Mayele, mpeni kiatu chake.
Tunajua kesho tunajua kwamba Coast ni daraja la Simba, wasishindane na sisi. Kuna point difference 14. Coast kesho atamwachia make, ana michezo minne mbele migumu. Michezo minne migumu. Kesho atamwachia Simba, anatangaza rasmi kushuka daraja. Mimi nilisema Lipuli atashuka na tukamshusha. Na kesho Coast anashuka daraja. Hakuna